Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu Hamis Mgeja, wote kama mnanifahamu, nilikuwa huko nyuma mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga, lakini sitofahamu za hapa na pale, niliamua kuachia nafasi hizo na kwenda kujiunga na chama cha Chadema. Kwa hiyo alikuwepo Mneki Mbaraka yuko hapo, atakuja baadaye na hata nani mtamfahamu. Kwa hiyo leo nimewaita ili nizungumze na Watanzania kupitia nyinyi waandishi wa habari. Ita tuzungumze mstakabali wetu wa kisiasa, demokrasia, lakini na mimi mwenyewe binafsi katika mstakabali wangu wa kisiasa. Wote mtakumbuka katika kipindi hichi cha nyuma nilitangaza kupumzika siasa, lakini wengi nimeona wanapotosha potosha, sikustaafu. Unajua mtu akienda likizo sio kaacha kazi. Kwa hiyo kuna kupumzika. Wengine akasema nimetundika daruga. Sasa sikupumzika siasa, na katika kupumzika huko kwa muda mfupi kumenisaidia sana kutafakari mambo mengi, hasa katika masuala yetu ya nchi, mambo ya demokrasia na mambo yangu mwenyewe binafsi, hasa katika masuala ya siasa. Nimefika mahala nikasema hapana, hii sasa likizo yangu au mapumziko yangu yanatosha. Acha ni kama kutundika, nishushe daruga, nirudi kuendelea na shughuli zangu za kisiasa. Kwa hiyo mapumziko yangu yameisha, sio kwamba niliacha, nilipumzika katika masuala ya kisiasa. Kwa hiyo ndugu zangu wote mnajua kwamba mimi baada ya uchaguzi mkuu niliamua kujiunga na Chadema baada ya uchaguzi, hasa kwenye nani zetu hizi za ndani ya Chama cha Mapinduzi. Siwezi kuzungumza sana na sina sababu sasa kuendeleza mjadala huo, sababu haya hatuna sababu ya kutafutana mchawi sasa. Hayo yamepita, tunasonga mbele. Sasa nilichukua maamuzi ya msingi kabisa kwa mtazamo wangu mimi mwenyewe. Mengi yalizungumzwa sana, sitaki kuyazungumza hayo. Na niliamua kile ninachokiamini lazima nisimame, nikisimamie pasipo unafiki, pasipo jambo lolote lile. Na wakati tulipokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi Tulizungumza sana swala la mabadiliko, tukawa na safari ya matumaini kaishia njiani, tukawa na hayo mabadiliko yakaishia njiani, ndio wanavyosema tukatoka tena. Kama mnaona tulitoka pia na Mheshimiwa Lowassa alitoka, lile nililokuwa naliamini, inawezekana na Mheshimiwa Lowassa aliliamini hilo. Tukawa na kauli, mitazamo, maono kwamba tunaenda kwenda kuomba ridhaa kwa wananchi. Safari yetu tunafikaje huko? Sema acha tupande hii boti la Chadema tufike huko kwa wananchi, kwa sababu zilikuwepo dhamira kwamba tukifika huko yako mambo ambayo tutakayoweza kuyafanya endapo tutapewa ridhaa. Kwa hiyo tukaona kwamba haya mambo ambayo kama tukipewa ridhaa na Watanzania, Chadema ikipewa ridhaa chini ya mgombea urais Mheshimiwa Lowassa, yatakuwepo mambo tutakayofanya ambayo ikiwemo na matatizo ya kiuchumi, ustawi wa jamii, elimu, mambo mengi kwa ujumla. Lakini uchaguzi ukapita na rais tukapata Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Sasa baada ya uchaguzi kwisha, ndio nasema kwamba ikabaki kupata muda wa kutafakari. Muda wa kutafakari ambao tulifika mahala tukawa tunaona hivi zile sababu haswa zilizotufanya tutoke CCM kwenda kuungana na upinzani. Je, hizi sababu zipo? Swala la mabadiliko, je, yale ambayo tuliokuwa tukiyazungumza, je, hizi sababu zipo hivi sasa? Sasa katika kipindi hichi cha mapumziko, kustaafu siasa, imenipa nafasi pana sana kupambanua mustakabali wa nchi kwa ujumla. Sasa lakini wakati tunaenda kwenye chama pia tukakuta mambo ambayo kwa kweli sisi tuliona si sawa kwa upande wa Chadema. Lakini tumejitahidi sana kushauri. Kama mnasikia mwanzo tulishauri, tunashauriana. Jameni, tubadilike basi. Tutoke kwenye chama cha kiharakati twende kwenye kuwa chama cha kisiasa. Lakini ushauri huo ukapuuzwa sana. Sababu kama tunavyojua mfumo wa demokrasia, mnapokuwa na demokrasia basi mshindane kwa hoja. Hata mataifa ya nje ni waombe wapuuzeni, wanatafuta huruma za misaada. Vyama vyote hivi tunaona vyama vinakuwa vinakimbia huko kwenda kupakapaka matope nje. Njooni tuzungumze ndani kama wanaume, njooni tukae tuzungumze, kwa sababu kama unatoboa boti, tunakuona unatoboa boti, hatuwezi kuvumiliana. Haya ni kero ambayo imefanya acha tuachane na hivi vyama, kwa sababu sasa zile staili za kupiga piga kelele na nini, sasa hivi hiyo biashara haipo tena. Watafute biashara nyingine, hiyo haipo.
Kwa hiyo mimi nasema waje na hoja. Watanzania wamekuwa waelevu sana, wamekuwa wana uwezo wa kunani hizi porojo za kuvuruga vuruga nchi, hiyo biashara haipo tena. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuweka uzima wa leo na kutujalia. Naomba niwaombe wana CCM wenzangu, yaliyopita wote tunajua yamepita, tusianze kutafutana mchawi, tugange yaliyopo na yajayo kujenga chama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.